أكرمنا بالإسلام وأعزنا به قوة وإيمانا وألف بين قلوبنا فجعلنا أحبة وإخوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه هدى ورحمة وتبيانا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هدى الله به من الضلالة وعلم به من الجهالة ووعز به بعد الذلة وكثر به بعد القلة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كانوا له على الحق إخوانا وأعوانا. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بذلك، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أيها المسلمون، خلق الله العباد ورزقهم ودبر أمرهم ورحمهم بدين الإسلام، فيه صلاح دنياهم وآخرتهم. قال الله تعالى: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى، أي فلا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. لقد عاش الجاهليون قبل الإسلام في التفرق والتمزق وشتات، كانت الكلمة الواحدة تجمعهم والأخرى تفرقهم، فقبائل متحاربة لا كيان لهم ولا سيادة ولا سلطة تجمعهم، بل كان كثير منهم يتبع مملكة الروم، وآخرون يتبعون الفرس. فإذا أرادوا أن يجتمعوا فعلى ماذا سيجتمعون؟ كانت الكلمة الواحدة تجمعهم والأخرى تفرقهم. على أي دين وعلى أي مبدأ تتوحد كلمتهم؟ فكذلك كانت نظرة الروم والفرس إليهم نظرة ازدراء واحتقار، ويرون أن الأعرابي هو ذلك الجاهل المختلف الذي لا هم له إلا الطعام والشراب والنساء والمال. ثم بعث الله تعالى إلى هذه الأمة الممزقة المتشتتة رسوله صلى الله عليه وسلم، هادي الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، وخلع عادات وأعراف الجاهلية. ولقد استطاع الرسول الكريم في فترة وجيزة أن يجمع تلك القبائل المفرقة الممزقة ويلم شتاتهم في أيام بسيطة بهذا المنهج الذي جاء به من عند الله عز وجل بالكتاب والسنة، فتغيرت الأوضاع وانقلب كل شيء رأسا على عقب، فأصبح أولئك العرب رعاء قادة الأمم، وهم الذي أخذوا منصب إصلاحها وتوجيهها، تغير عجيب وانقلاب غريب يجعل الإنسان مشدوها يسأل ما هو السر في ذلك، والجواب يظهر واضحا جليا، إنه هذا المنهج الإلهي الذي جاء من عند الله، منهج الكتاب والسنة، منهج لا إله إلا الله محمد رسول الله. أيها العباد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye Ametuacha katika hoja ambazo kwamba ziko wazi, ambaye ametuacha katika undugu ambao kwamba ni ya mapenzi na mawadda baina yetu, pamoja na tofauti zetu, pamoja na tofauti zetu za kirangi, tofauti zetu ya kikabila, tofauti zetu za kidaula, lakini ametujalia umoja wetu ukawa ni kwa ajili ya imani na ni kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Tatu, ibadallah, naiusie nafsi yangu pamoja na nafsi zenyu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo hilo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala alipotunadi sie sote waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi waumini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mola wenyu na muwe ni wale ambao kwamba mtakaosema maneno ambayo kwamba ni thabiti, maneno ambayo kwamba ni ya ukweli. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa Allahu al-ibada wa razaqahum wa dabbara amrahum. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba sie na ndiye anayeturuzuku sie na ndiye kadhalika anayepeleka mambo yetu na ndiye anayetuingizia usiku kisha katuletea mchana, ndiye ambaye kwamba aliyetuumbia wanyama tunaofaidika na wao. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetunufaisha kwenye ardhi hii, na ikiwa ni madhara basi mwanadamu anakuwa ni sababu ndogo tu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala rahimana bilislam, Allah subhanahu wa ta'ala akaturehemu sie, akatujalia sie rehma yake bilislam, kwa kujisalimisha sie kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siyo yoyote wala siyo chochote illa ni kwa rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma hii ni faida kwetu sie hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yeyote ambaye kwamba atakayefuata mwongozo wangu, atakayefuata Uislamu, fala yadhillu wala yashqa, fala yadhillu fi dunya. Ikiwa yeyote ambaye kwamba ni Muislamu akafata manhaji ya kujisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuhakikishia fala yadhillu, hatopotea kwenye ardhi hii, mambo yake hayatoharibika kwenye ardhi hii, wala yashqa, wala hatopata matatizo siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba ni siku nzito. Kila mmoja atakuwa anaomba faraja, kila mmoja atakuwa anaomba wepesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye kwamba alijisalimisha yeye mwenyewe mbele ya Allah, fala yadhillu wala yashqa. Ibadallah, laqad asha aljahiliyun, hakika kabla ya kutumulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Warabu ambayo ilikuwa ndio community iliyoishi baina yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliishi hao Warabu katika zama za ujahilia, fi tafarruqi watamazzuq, waliishi katika hali ya kutofautiana na hali ya umma hiyo ya Kiarabu, wakiwa wamechanana kuchanana, yani maana wametengana kisawasawa, hawana umoja baina yao. Kanat alkalimatu alwahidatu tajma'uhum walukhra tufarriquhum, ilikuwa kuna jambo hili moja wakizungumza kwayo wanakusanyikana kwayo, wanakubaliana, wanaungana mkono. Walukhra tufarriquhum, na lingine wakilisikia kabila fulani wanaona hapana, nyinyi hatuwezi enda sawa na nyie, nyinyi mko chini yetu, nyinyi mko duni kwetu, hatuwezi ungana na nyinyi, hatuwezi tukawafuata nyie. Kabila lenyu ni kabila duni, hamujiwezi kimapato, hamna uwezo wa kuzungumza, mtasemaje leo tuungane na nyinyi kwenye jambo hili? Walikuwa wanaungana kwenye moja na lingine linawatofautisha baina yao. Qabailun mutahariba, walikuwa wanaishi baina ya makabila ambayo kwamba walikuwa kila muda wanatangaziana vita, kila muda ni kukorofishana, kila muda ni matusi. Hii ndio ilikuwa hali ya Warabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La siyada, si uongozi, wala sulta, Wala mamlaka ambayo ilikuwa ikiwakusanya wao, bali walikuwa Waarabu ni watu ambao kwamba wanawaangazia wengine katika kuwasikiza zaidi kuliko makabila yao pale walipo. Walikuwa baadhi yao wanawafata Warum na baadhi yao wanawafata Wapashia. Walikuwa hawaoni kama baina yao kunao kiongozi ambaye kwamba anaweza kuja akawakusanya Waarabu wote kwenye kalima moja, akawaweka Waarabu wote kwenye sehemu moja. Walikuwa wakionana baina yao, wanaonana ni uadui tu. Thumma ba'atha Allahu rasulahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-umma almumazzaqa, akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma hii ya Waarabu baina yao, ili kuanzisha Uislamu na mapenzi ya imani baina yao na kwa ulimwengu wote kwa ujumla, na kuwaonyesha Waarabu pamoja na ile uafdhalia wanaojiona nayo, utukufu waliokuwa nao wao mbele ya Uislamu si jambo. Akija Muafrika akakubali Uislamu akawa na imani ya Kiislamu, ni bora kumliko huyo Mwarabu aliyezaliwa ndani ya Uarabu akawa na utajiri ya Uarabu. Uislamu ndio ikawa ndiyo mizani pekee ya kuzingatia kwamba huyu ni bora na huyu ni duni. Idhan ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-umma al-mumazzaqa. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala alimtumuliza Mtume Muhammad kwenye umma kama hii, umma ambayo kwamba ilikuwa haina mwelekeo baina yao. Fa jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-umma biirshadi al-ilahi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaiongoza umma kama hii kwa muongozo wa Mola wake, kwa muongozo wa aliyetuumba, akawaleta pamoja wao kwa ujumla, akakata yale mipaka ambayo kwamba ilikuwa imewekwa na Waarabu baina yao ili kumtukuza mwingine na kumdunisha mwingine. Fajamaahum bidini lislami, dinun adhimun akramana rabbuna azza wa jalla biha au bihi, dini ambayo kwamba ni adhim, dini ambayo kwamba ni tukufu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza kupitia dini hiyo. Washarrafana bihi min baini alalamin, na akatujalia tashrifa baina ya ulimwengu wote. Ndipo pale akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya kweli na dini ambayo kwamba inatambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu. Lakini pamoja na hivyo, hadha ad-dinu lahu usulun wa usus, dini hii inayo misingi ambayo kwamba imejengea kwayo. Dini hii inayo pillars ambayo kwamba imeinukia kwayo. Wa min hadhihi al-usul, na katika usulu hizi au katika misingi hizi, wa huwa kadhalika min khasais al-islami, nayo ni katika specifications za Kiislamu. Hata kwa wasiokuwa Waislamu wanalitambua jambo hilo, ni jambo ambalo kwamba Waislamu wamelichukulia kwa umuhimu sana. Ala wa huwa hathuhu ala jam'i ahlihi ala alhaqi watalifi baina qulubihim. Nao jambo hilo ni jambo la kutengeneza undugu, mapenzi, kuletana pamoja kwa haki baina ya wafuasi wa dini ya Kiislamu. Wa hiya ni'matun adhima, nao ni neema tukufu, imtanna Allahu biha ala ibadihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake wale waliojisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lau kama angetumia mali, lau kama angetumia vile vyote vilivyokuwa kwenye ulimwengu huu, Hangeweza kulifikia jambo hilo la kuwakusanyisha watu ambao kwamba waliotofautiana kikabila, watu waliotofautiana kirangi, watu waliotofautiana kindimi, watu waliotofautiana kidaula, wakawa wao wote ni kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakimun. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempatia izza na ndiye aliyempatia kikundi ya kumsaidia yeye kupambana na wale ambao kwamba waliokuwa wakimtukana Mtume Muhammad, waliokuwa wakimfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anamueleza waalafa baina qulubihim, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeunganisha hizi nyoyo za hawa waumini. Leo akiumia mtu hapa aliyekuwa sehemu nyingine, nchi nyingine, kabila nyingine, rangi nyingine, anaumia naye kadhalika. Leo akiumia mtu ambaye kwamba iko Gaza, mtu ambaye kwamba iko Filistini, aliyekuwa Kenya kadhalika naye anasikia uchungu. Sio lolote wala chochote iliyotuunganisha ila ni mwongozo huo aliopatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamueleza Mtume Muhammad, lau kama yani waalafa baina qulubihim, na Allah ndiyo aliunganisha baina ya nyoyo za hao, leo wakawa wanapendana. Na lau kama ungekuwa wewe Mtume Muhammad, allafta ma fil ardi, ungetoa anfaqta ma fil ardi, ungetoa kila kilichokuwa kwenye ardhi ili upate kuwaridhisha hawa, wapate kukufuata wewe, wao wote wanaungana kwenye kalima moja. Ma allafta baina qulubihim, haungeweza kuwakusanyisha wote hawa ya Rasulullah, haungeweza kuwaleta pamoja hao umma ambayo kwamba imechanika chanika, ila yote ni taufiki na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dini hii ambayo ni dini ya Kiislamu. Fahuwa usun wahdatuna wa aslun izzatina, Uislamu huu ndo asili ya umoja wetu na ndiyo nguvu yetu siye. Falaqad allamana Allahu bihi min aljahala, hakika kupitia Uislamu Allah ametufunza, Allah ametupatia mwongozo baada ya siye kwamba tulikuwa kwenye giza. Wahadana bihi min ad-dalala, na akatuongoza siye kutokamana na upotovu. Wakatharana bihi ba'da alqilla. Alayhi salatu wassalam akianza kueneza Uislamu walikuwa ni mchache mno, alikuwa hana wafuasi, lakini kupitia Uislamu umma ikazidi. Waazzana bihi ba'da dhilla, umma ilikuweko ni umma ambayo kwamba ni ya madhilla. Mwanamke alikuwa akidhalilika, vijana walikuwa wakiteswa, wazee walikuwa na mamlaka ya kupitikia, lakini kupitia Uislamu ikaleta usawa baina ya matabaka. Baada an lam yakun al-arabu qabla al-islam ya'rifuna lit-tauhid dalila, Warabu walikuwa hawatambui ni jambo lipi ambalo kwamba litawaleta pamoja, ni jambo lipi ambalo kwamba litawafanya wawe na malengo moja. Walikuwa hawalitambui hilo mpaka ilipokuja Uislamu ikawaashiria Mola wao ni mmoja. Hapo ndo ikawa mapenzi baina yao yamekuwa kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatusifia sie kwamba kupitia Uislamu watu kabla ya Waislamu walikuwa hawakubali kuambizana ukweli, hawakubali kuelekezana katika usawa. Ama ilipokuja Uislamu ikawa akizungumza Muislamu mmoja kupitia dalili na Qur'ani, wote wakawa ni wenye kumfata. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, enyi nyie ni umma bora, umma ambayo kwamba hawaoni ubaya wakati wanapo Rekebishana, hawaoni ubaya wakati wanapoongozana. Na kabla ya hapo ilikuwa ni ubaya. Wewe ni nani ukuje uniambie mimi? Mtoto mdogo unakuja unanieleza nini? Lakini ilipokuja Uislamu iliutoa ujahilia wa aina huu, ilitoa upotovu wa aina hii. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiangazia Qur'ani kwa undani zaidi, tutaona kwamba kunazo ayat mingi ambazo kwamba zimepita kutuashiria kwamba sie ni watu wa moja, sie ni umma moja, na inatakiwa kama Waislamu tuwe ni watu wa moja. Lidhalika aghlabu an-nusus al-khitab fi al-Qur'ani ta'ti mukhatabata al-jamaa. Hivyo ndio unapata Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anapotoa amri au anapotoa katazo, anakuja akiwaashiria Waislamu wote kwa ujumla. Ndio utapata mingi katika ayat zinakuja na khitabi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kisha inakuja amri au inakuja katazo. Atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na kadhalika mumtii mtume wake. Ni khitabu ambazo kwamba zinaashiria kwa undani kwamba amri hii haijakuja kwa Muislamu specific au Muislamu fulani au imekuja kwa Marabu au kwa Mwafrika, bali imekuja kwa Waislamu wote wa ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya akituamrisha jambo hili la siye kuja pamoja na siye kukusanyikana sehemu moja, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na mshikamanane kwenye amri ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwa ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni kwa neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo peke yake. Lau kama Waislamu tungeamua tu tushikamane kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, sidhani kama leo hii tungekuwa na tofauti leo ambazo kwamba tuko nazo baina yetu. Hili tu tukalifahamu maana ya la ilaha illa Allah na tukalifanyia kazi na ikawa huo ndio mwenendo wetu, kisha tukafahamu Muhammadur Rasulullah, kwamba huyu Muhammad huyu ni mjumbe wa Allah, ni mtume wa Allah. Kile alichotuamrisha basi tu tulifate hilo, na kile alichotukataza basi tu tulifate hilo. Leo hatungekuwa na makundi makundi ambayo kwamba leo hii tuko nayo, lao kama tungekuwa tumefungamana amri hii ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na ukamba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala pasiingie baina yenyu tofauti. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuja na wakumbusha maswahaba, kumbukeni zama zile za ujahilia, baba zenyu babu zenyu walivyokuwa na uadui baina yao. Wadhkuru idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni, zingatieni vile mlivyokuwa kabla ya kuja Uislamu. Kila mmoja alikuwa na njia yake, kila mmoja alikuwa na msimamo wake, lakini ilipokuja Uislamu iliwanyoosha nyie. Kwa hivyo kumbukeni, wadhkuru, kumbukeni ni'matallahi alaykum, neema ya Allah juu yenu nyie, idh kuntum a'daa, mulipokuwa nyie ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akazileta pamoja baina ya nyoyo zenyu, akaondoa ile mipaka ya chuki mliokuwa nao baina yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana, mukawa kwa neema ya Allah ambayo neema ya Uislamu, ikhwana ni mandugu, mukawa mnapendana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, mulikuwa karibia nyie kuingia kwenye moto wa Allah, lakini Allah akawaletea kwa rehema yake, akawatumia kwa rehema yake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia muongozo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya nyie kuja pamoja. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anatuashiria jambo hili la umoja. Hakumuhusia mtume Muhammad peke yake, bali lilikuwa ni jambo ambalo kwamba walihusiwa kuanzia nabii wa kwanza Nuh mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kutengana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo wamewekewa wale ambao kwamba wanamshirikisha na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawana lao moja la kuwakusanyishana pamoja. Miungu yao ni miungu tofauti, hawana siku ambayo kwamba wanakuja pamoja, bali ni siku ambayo kwamba wanatengana baina yao. Hata siku yao ya kusherekea mazazi ya Mungu wao ni siku ambayo kwamba baina yao wamekhilafiana. Ama siye sherehe aliyotushereheshea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametuwekea mwongozo wa sherehe hiyo, ametuwekea mwelekeo wa sherehe hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu ama anatuambia, anatuonya tusiwe kama wale, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala usiwe ewe Muhammad, wala musiwe ewe enyi ummati Muhammad, wala takunu kalladhina, wala musiwe kama wale tafarraqu, walitofautiana baina yao, hawatambui Mungu wao ni nani, hawatambui ni nani anayestahiki kuabudiwa. Leo wako na huyu Mungu, kesho wako na yule Mungu, leo wako na mtoto, kesho wako na baba mtoto. Wallahu almusta'an. Wala takunu kalladhina, wala musiwe kama wale ambao kwamba tafarraqu, walitengana, wakhtalafu, na wakakhilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kwamba imewajia wao mwongozo, lakini pamoja na hivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kutofautiana baina yao, wakawa hawana umoja baina yao. Na kadhalika sifa hii ni sifa ambayo kwamba hawaji nayo illa ni munafiq, hawaji nayo ila ni wale ambao kwamba wanadhihirisha imani yao, lakini kilichokuwa ndani ya nyoyo zao ni tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia munafiq akisema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ittakhadhu masjidan, na wale ambao kwamba waliochukua vyumba vya Allah, waliochukua misikiti, dhiraran wa kufra wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifanna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Wala usiwe walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra, wale ambao kwamba waliochukulia vyumba vya Allah subhanahu wa ta'ala, waliochukulia misikiti hizi ni sehemu ya kuleta madhara baina ya watu, ni sehemu ya kueneza mila hii, mila ambayo kwamba inafikia mahali pa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao kwamba walioteka advantage wakaona misikiti hii ni sehemu ambayo kwamba tunaweza tukaeneza ya kwetu sie, ni sehemu ambayo kwamba tunaweza tukatimiza matamanio yetu na matakwa yetu, kama vile walivyofanya wale munafiki zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba walijalia msikiti ndio sehemu ambayo kwamba wanaweza wakapenya kwa wepesi kwa waumini, wakaeneza chuki baina ya waumini. Na ni misikiti ngapi leo hii imejengwa kwa misingi ya kutenganisha Waislamu? Ni misikiti ngapi leo hii imejengwa kwa ajili ya kudhuru Waislamu? Na naam, hapa kwetu imetokea na mpaka wa leo inaendelea, mpaka wa leo inaendelea. Niposa leo hii mtu anakuja anapatiwa mkataba na msikiti, lakini anajua sababu au njia moja yeye kunufaika na sehemu yake ni kupitia msikiti na kuleta ukorofi kwenye msikiti. Naam, hili jambo kama siku zote tunajaribu kulitolea mfano, kulizungumzia, manake lilifanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ilijaribiwa kwa kuleta tafaruku baina ya Waislamu. Leo msikiti huu imepoteza rasilimali kiasi gani kupitia hii njia ya msikiti, kupitia huu kutofautisha umma, kuleta tafaruku baina ya umma. Ni nani ambaye kwamba aliyejenga msikiti ya wazee na msikiti ya vijana? Nani?
Jambo hilo limetoka wapi? Ikawa msikiti ya wazee ni huu, msikiti ya vijana ni ule, ikawa msikiti unatambulikana kupitia umri ya watu. Wapi imetoka hiyo? Ule msikiti bana ni wa wazee, huu msikiti bana ni ya vijana, ule msikiti bana ni ya makorafi, ule msikiti bana ni ya wale mawahabi. Hiyo tofauti imetoka wapi kama sio kuleta tafarruq na tashattut baina ya umma ya Kiislamu? Hii ndio tabia ambayo kwamba waliokuwa nayo wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema watafriqan baina almu'minin. Ndio jambo ambalo kwamba leo mitaa zetu hii inatokea. Mitaa misikiti imejaa, lakini hakuna umoja baina yao. Wallahu almusta'an. Hii misikiti ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzia. Mutashikamanisha safu zenyu, mutakosa kuacha penyo baina yenyu, au la yufarriqanna Allahu baina wujuhikum, au Allah subhanahu wa ta'ala atajalia chuki baina ya nyoyo zenyu. Misikiti ilikuwa ni sehemu ambayo kwamba ni ya kuleta mapenzi na kuleta umoja baina ya Waislamu. Msikiti ilikuwa ndiyo sehemu ambayo kwamba ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwenye hadithi yake, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'aqufihim kamathali aljasadi alwahidi, mfano ya waumini kwenye mapenzi yao, kwenye umoja wao ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa saira aljasadi bilhuma, ikiwa sehemu moja ya mwili itaumia, basi mwili mzima utakesha ukiwa unapiga kelele tu, mwili mzima. Umeumia mkono, macho itabaki kilia usiku mzima. Hiyo ndio mfano wa hizi misikiti za leo. Lakini misikiti za leo hizi zimejengewa chuki. Hatukuji kuswali kwa ajili ya kuleta mapenzi baina yetu, hakuna. Mtu anaweza akapata maradhi akabaki ndani ya nyumba, na tulikuwa tunaswali naye hapa, lakini hatumuulizii, manake zimejengwa chuki ndani yetu. Akipotea mzee, kijana ashughuliki na mzee wake. Akipotea kijana, mzee ashughuliki na kijana. Na ni kwa sababu zimejengwa chuki. Na zile chuki ambazo kwamba zimejengwa, watu wamejenga kama vile wanafiki walijenga kwa ajili ya malengo yao. Hawataki umma ije pamoja. Wanatambua lau kama umma itakuja pamoja, basi yale malengo yao yatakosa kutimia. Na naam, leo tunapoteza na kudhalilika. Mmoja juzi ananiambia ni aibu sana msikiti kuja kuombaomba. Sasa ikiwa anayetudhulumu ni Muislamu tufanye nini? Na angalia jambo hili la Gaza ni jambo ambalo kwamba kila Muislamu anatakiwa afanye tanbii. Na ndugu yangu, huwezi ukaniambia unawaonea huruma sana watu wa Gaza ikiwa watu wale waliokuwa kando wako huonei huruma wewe. Tusidanganyane. Hakuna vile leo hii utakuja kusema Waisraeli wanawaita wale watu wa Gaza wao ni magaidi, hali ya kuwa wewe Muislamu uliokuwa hapa unamkula ndugu yako Muislamu kwa neno hilo la ugaidi. Hasa aliyekuwa na faida ni nani? Afadhali yule Muisraeli ama yule ambaye kwamba si Muislamu ambaye anatambua hata akifa leo hii ana dhambi? Yeye ana afadhali, mimi naona hana dhambi. Kuna aliyekufa kwa ajili ya madhambi zake. Napenda sana kutumia hiyo kauli kwa Waislamu. Yeye anamuita Muislamu wewe gaidi, na wewe Muislamu unamuita Muislamu mwenzako gaidi kwa malengo yako wewe mwenyewe. Faida iko wapi? Leo fitna tulioachia Waislamu leo, ukikosana na mwenzako jambo rahisi la kumsingizia yule bana ni gaidi, ni hatari sana kwenye serikali. Enda leo Isili uangalie Waislamu vile wanavyoharibiana biashara baina yao. Sasa wanaofaidika si Waislamu tena, kwa sababu ya fitna ambayo kwamba iliyoingia baina yenu. Leo huwezi ukasema una huruma na mtu wa mbali, hali ya kuwa mtu wako wa karibu wewe mwenyewe.
Hauna huruma na yeye. Leo Muislamu akiinuka akisema nina njaa, huwezi ukamhisi. Yule kawaida yake bana, amezoea kuomba. Alafu leo unakuja unasema Warabu leo wamewatenga Wafilistini, Warabu leo wamewafanyia kadha na kadha. Lau kama wangekuwa na umoja na wao kadhalika, Israeli hangesubutu hata kurusha kibiriti, hangesubutu. Na hivyo baina yetu hapa hapa tunakulana. Na saa zile uadui atakuja kutambua, uvicha shatambua udhaifu ya hao Waislamu, ingiza fitna baina yao. Juzi nilisema ukienda station useme umekosana na Muislamu mwenzako na una jeraha, utaonyesha jeraha ya kumweka Muislamu mwenzako. Wanajua vizuri sana ni jinsi gani ya kumtwist Muislamu, na aliyopatia hiyo information ni Muislamu mwenzao anayetambua haki ni hivi, lakini akaenda akabadilisha haki akaifanya ikawa batil. Na hii yote imeletwa kwa sababu Waislamu hawako kitu kimoja. Leo si wakazi wa Majengo tungekuwa na umoja moja, tungekuwa tumeshikamana, hatungehitajia mambo ya kumpeleka mtu kwa maaskari, tungedili na wao sisi wenyewe, tungetengeneza mambo yetu kuwa sawa sisi wenyewe. Lakini madamu tuliacha Uislamu, Uislamu nao ikatuacha, Uislamu nao ikatutenga, Uislamu nao ikatuweka kando. Ni wapi leo tutatoa yetu ya kuzungumza? Leo ikiwa Muislamu anaweza inuka akalalamika matatizo yake tukashindwa kumsaidia. Imam siku zote hapa anainuka, jamani, pale kuna mahali tunachukua madawa ni ya wagonjwa wanachukuliwa, na yote anataka kujua aende pale akaulizie. Na yule anayetustiri si Muislamu, lakini mtafute Muislamu mwenzako akustiri. Kamwelezee leo Muislamu unalala njaa, kesho akuone umevaa vizuri. Muislamu anataka anapokusaidia kesho asikuone umepiga timba, kesho asikuone umevaa Gucci, kesho asikuone uko nje na familia yako unafurahia, maana kijana alikusaidia. Ni umoja gani hiyo ambayo kwamba tuko nayo? Ni imani gani ambayo kwamba tumejengewa ndani yake? Hiyo mathalul mu'minina, mfano ya waumini kwenye mapenzi yao na kwenye upole wao na kwenye kupendana kwao, ni mfano wa mwili mmoja. Iko wapi? Ikiwa leo Muislamu mwenzako atakuja kulilie, ikiwa wewe ndio sababu ya Muislamu mwenzako kudhurika, ole wako Muislamu, hauna Yesu ambaye kama amekufa kwa ajili ya madhambi zako. Wallahu almusta'an. Mbele ya Allah ni uadilifu. Lakini pamoja na hivyo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kathura min alsuli nnas, imekithiri kwenye ndimi ya watu. Utamsikia mtu akikwambia la, najua hatuwezi kuwa sote ni watu wa moja, kila mmoja tabaki na lake. Manake amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu ummati rahma. La, hakuwezekani pakawa kutofautiana kwa watu ni rahma, haiwezekani hilo. Ikhtilafu lumma niqma walaysa rahma, kutofautiana kwa umma ni kinyume ya rahma, sio rahma. Wala maneno hayo hayajatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje ni rahma hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwenye hadithi yake, iftaraqat alyahud 71 firqa, iftaraqat alyahud 71 firqa وافترقت النصارى 72 فرقة وستفترق هذه الأمة. Walikhilafiana Mayahudi 71, wakhilafiana Manasara 72, na hii ummati Muhammad itakhilafiana, itatofautiana 73. Kisha angalia maneno yaliyokuja mbele, kulluha fi nar, makundi yote hayo ndani ya moto, illa wahida, illa kundi moja. Hapo kuna rahma, kuna rahma kuenda kwenye moto wa Allah, kuna rahma kuenda kuungua kwenye moto wa Allah, moto ambao kama kullama nadhijat juluduhum badalnahum juluda. Je, kuna rahma hapo? Rahma gani inakuja kuingia kwenye moto wa Allah? Makundi yote hayo, Muhabi, Korafi, hata Mashia wako nyao makundi, Masufi, matarika, manini, wote hao kwenye moto wa Allah illa wahida. Kuna rahma gani hapo? Qalu Wama hiya ya Rasulullah? Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo kundi ni kundi lipi ya Rasulullah? Ni kundi lina sifa ipi? Ni lile kundi ambalo kwamba litafungamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ni lile kundi ambalo kwamba halina mashiko yoyote ile. Ni lile kundi ambalo kwamba wanapokosania kwenye jambo la dini hawana sehemu nyingine ya kurudia ila kurudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, amesemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili? Je, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala linasema vipi kuhusiana na jambo hili? Bas, hilo ndio kundi ambalo kwamba limesalimika. Makundi yote yale, ikiwa mtu atakuja akueleze kwamba hili ni jambo kwamba liko, lakini halikuwa wakati wa Mtume Muhammad, halikuwa wakati wa masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, basi jambo hilo tuachane nalo. Ndio umoja wetu itakuja sehemu moja tu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hilo jambo la kweli la khairi kwetu, na ndio jambo la kama inatakiwa tufungamane nalo. Wa atii'u Allaha war rasul wa atii'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anatueleza tumtii Allah na tumtii Mola wake, wala tusitengane baina yetu, fatafshalu, tukawa wenye kuanguka, watadhhaba rihukum, na ikaondoka nguvu yenyu kama Waislam pale tunapoacha muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu kana ghaffara yursilu alaykum min as-samai alaykum idrara. Alhamdulillah thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia ni kuwa umma leo hii inahitajia sana umoja, umma leo hii inahitajia sana imani ya ambayo kwamba itatuleta sote kwenye amri la moja, kwenye kivuli kimoja, ambayo ni kivuli tu ya kumtambua anayepaswa kuabudiwa ni haki kwa haki ni Allah, na kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo kwamba aliyetufunza. Rahma hii ndugu yangu Waislamu hatujapewa na Allah subhanahu wa ta'ala bure, bali tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala tupate kutambua umuhimu wa sie kuja kwenye ulimwengu huu. Na kuja kwenye ulimwengu huu ni kutimiza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ibada adhima ni hii yasiye kuja pamoja na kuoneana huruma baina yetu. Mwisho ni tangazo ambazo kwamba nimeamua nitangaze kuhusiana na program ile ambayo kwamba iko pale nje, program ya watoto ambao kwamba watachukua mafunzo ndani ya siku hizi mbili, siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Program hii ni watoto wa hapa mtaani ambao wanakuwa mentored na vijana wa hapa mtaani. Program hiyo itahitajia baadhi ya mapato kwa yule ambaye kwamba yuko tayari kusponsor kimtoto au mtoto mwingine, basi insha Allah posta yao iko hapo nje, ni shilingi 300 kwa mtoto mmoja peke yake, na huenda ikawa sababu ya ule mtoto kusikia ile mauidha ikawa ni sababu ya yeye kuongoka. Na hapo pia kadhalika ni kuwaleta wao kama watoto wa Kiislamu, kuwaleta pamoja na kuonyesha ile undugu ambao kwamba wanatakiwa wawe nayo baina yao. Pili, kesho inshallah kadhalika tutakuwa hapa kwenye msikiti, patakuwa na mafunzo ya CPR, mafunzo ya first aid na kadhalika mafunzo ya mtu pengine unapompata mtu amepatikana madhara fulani, vipi unatakiwa umhandle, au mtu pengine amenyongwa, ni mtoto mdogo, ni mtu mzima, ni jinsi gani unatakiwa umsaidie kabla haijafikia mahali pa kumpeleka kwa madaktari. Mwisho kabisa ni ule mchango wetu wa Jumaa. Jumaa iliyotangulia palipatikana takriban shilingi 8,000 ambayo haikuweza kutimiza yale ambayo kwamba yalikuwa yafanyike Jumaa hiyo iliyopita. Kwa hivyo tunawaomba tena Waislamu Jumaa hii tusitoke ila nasie tumejaribu kumfanyia Muislamu wepesi.
Tumejaribu kuwafanyia hali ya Waislamu wepesi. Ndani ya Jumaa hii wanakuja watu tofauti tofauti, wanakuja kina mama ambao kwamba ni wazee wanahitajia madawa, kuna wale wanaokuja wanaohitajia kwenda hospitalini. Saizi kwa ofisi ya imam kuna cases kadhaa nimeona juu yake, kuna risiti ya mtu ambaye kwamba anahitajiwa aende matibabu Kenyatta, kuna mwingine anahitajia Mbagathi. Yani anakuja matatizo tofauti tofauti, hawana wengine wa kuwaendea ila ni Waislamu, na the only channel wanazotumia ni kupitia imam. Kwa hivyo tujibidisheni biidhnillahi taala, tuwe ni katika wale ambao kwamba wanawafanyia ndugu zao Waislamu wepesi, wala sio katika wale ambao kwamba wanawafanyia ndugu zao Waislamu uzito. يقول الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الألفة، اللهم إنا نسألك الألفة، ونعوذ بك من التمزق، ونعوذ بك من التمزق. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم من العدو فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. أنت جبار، أنت على كل شيء قدير. اللهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، وعليك لمن أراد السوء على المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصرنا من شرور أنفسنا ومن شرور غيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.